Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Dr. Tulitweni Mwinuka, mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo. Leo tarehe 25 mwezi wa 3 2023 imekuwa siku ya muhimu sana kwa idara ya afya. Ni siku ambayo imekuwa tukiisubiri, maana ni siku ambayo inatuleta idara pamoja, inatuweka pamoja. Kwa siku ya leo tulichagua ili kuweza kuimarisha umoja, lakini pia kufurahi, kupunguza stress, mambo mengi ambayo tunayafanya katikati ya wiki na hasa kwa mwaka mzima. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kutufikisha na kutuvusha, lakini pia kutuweka pamoja. Kwa kufanya hivi inatusaidia mambo mengi. Moja, tunaweka umoja katikati ya vituo na watumishi wa kituo na kituo. Tuna vituo vya ngazi mbalimbali, tuna zahanati, vituo vya afya, hospitali, lakini na ngazi ya utawala ambayo iko manispaa. Kwa kupitia mazoezi haya inatuweka pamoja, tunakuwa karibu, inaondoa ile kuogopana, inaondoa gap, tunafurahi, tunafuta mambo mengi. Hata kama mtu alikuwa na huzuni, alikuwa na kitu chochote ambacho pengine sio kizuri sana kiafya, basi tunakuwa pamoja. Lakini pamoja na hayo yote kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Tuna mazoezi ambayo yameanza asubuhi, watu wanafanya mazoezi ya viungo, wanakimbia, wanacheza mpira, volleyball, netball, football, lakini pia wanakimbiza kuku na mita mbalimbali za urefu wa kukimbia. Umuhimu wa mazoezi ni kuwaweka timu au idara ya afya, watumishi wote pamoja, kama nilivyotangulia kusema. Timu tunataka tufanye kazi kama timu. Idara ya afya tunahudumia jamii. Usipofanya kazi kama kwa umoja, kazi inakuwa ni ngumu. Lakini pia kuweka mwili sawa, lazima mtu ufanye mazoezi kila wakati, ikiwezekana kila siku, ili uweze kuweka mwili sawa. Kwa sababu hiyo, kwa kufanya hivi tunawakumbusha hata ukiwa peke yako nyumbani, basi endelea kufanya mazoezi ili kuweka mwili kuwa na afya njema.
Kwa jina naitwa John Chikomo, mimi ndio mwenyekiti wa maandalizi wa hili bonanza la Afya Day, na kama nilivyosema kwamba tumekuwa tukiendelea hivi kwa mwaka wa tatu mfululizo na bado tutakuwa tukiendelea hivi. Kwanza kujiweka wenyewe katika hali ya afya njema, lakini la pili ni kuwaelekeza wenzetu, kuielekeza jamii ili iwe inafanya mazoezi kujiepusha na yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Watunze afya zao, wafanye jogging, wafanye mazoezi ya viungo, wafanye gym, wafanye swimming ili kujiepusha na yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Naitwa Leticia Meena na nafanya kazi katika idara ya afya manispaa ya Ubungo. Ninashukuru sana siku ya leo ya michezo ambayo imewajumuisha watu wa afya wote, idara nzima ya afya, na pia namshukuru kiongozi wetu DMO wa wilaya ambaye amewezesha tukio hili la kutufanya watu wa afya kuwa pamoja. Yaani ni kitendo kwa kweli kizuri, kinafurahisha sana kwa sababu tunakutana, kwa sababu ni sio tu wa manispaa ya Ubungo, hata wa vituo vya afya vilivyopo katika wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunakutana kutoka vituo mbalimbali vya afya. Watu wanakuwa na stress nyingi sana makazini. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo imetusaidia sisi kukutana, kujumuika, kuonana, alafu kingine kuondoa stress, kufurahia, kufanya mazoezi na kutuimarisha kiafya. Yaani ni jambo la muhimu, tunapongeza sana manispaa ya Ubungo kwa mkurugenzi wetu Beatrice na mganga mkuu wetu wa wilaya kwa kuwezesha hili tukio, na tunaomba liendelee tena kwa sababu tunaimarisha afya zetu tunapofanya mazoezi. Mimi nimekimbia, nimefanya mazoezi ya kukimbia, lakini hapa kuna mazoezi mengi ya kuvuta kamba, kukimbiza kuku, kuna michezo mingi, kukimbia kwa magunia, na tunashukuru kwa sababu pia kuna vinywaji, tutaburudika baada ya mazoezi.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Kahungu, ni laboratory scientist kutoka kituo cha Sinza Hospitali. Tunamshukuru Mungu kwa kuamka salama. Tunashukuru pia uongozi kwa kufanya tukio hili kukamilika. Ni tukio zuri, tukio la afya. Tunafanya michezo mbalimbali. Tumefanya, watu wamekimbia na magunia, watu wamecheza mpira wa miguu, netball pamoja na volleyball.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni mchezo inaunganisha watu, michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira kama tunavyoona kwa watu wengine. Tunasisitiza kwa katika uongozi kama wataweza kuendeleza jambo hili likawa linafanyika mara kwa mara, ni jambo zuri sana, linakutanisha watu wengi. Watu wanapata stress nyingi makazini, wanapokutana pamoja kama hivi wanafurahi na kuburudika.